Ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.
Msanii Rayvanny amekuwa moja kati ya wasanii ambao walikuwa wakifanya vizuri sana hapo nyuma, lakini kwa sasa hivi amekuwa kama amepoa na hasikiki sana, na yote hiyo hatujajua sababu kubwa ni nini, lakini tunakumbuka Rayvanny alipokuwa katika record label ya WCB Wasafi, alikuwa akifanya ngoma juu ya ngoma na ngoma zake zilikuwa zina hit sana, na ngoma ambazo zilikuwa zinafika mbali zaidi basi ni zile ngoma ambazo alimshirikisha msanii Diamond Platnumz. Kwa mfano ngoma ya Tetema iliweza kufika mbali sana, lakini ngoma ile ambayo waliweza kufanya na msanii Diamond ya Salome iliweza pia kufika mbali zaidi. Lakini baada tu ya msanii Rayvanny kuweza kutoka chini ya record label ya WCB Wasafi, basi amekuwa akishuka sana kimziki na mziki wake umekuwa hausikilizwi sana na watu wengi, japokuwa anatoa ngoma nyingi sana ambazo ni nzuri, lakini watu wengi wamekuwa hawazisikilizi. Sasa maswali mengi sana yamezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii kuwa huenda msanii Rayvanny alivyokuwa katika record label ya WCB, basi WCB walikuwa wanampushi sana kwa kiasi kikubwa, kwani baada tu ya kutoka katika record label hiyo ameonekana kupotea kabisa. Na wengi sana wameweza kuzungumza kuwa huenda msanii Diamond Platnumz amemchukia moja kwa moja msanii Rayvanny, lakini pia anaonekana kuchukizwa sana na kile kitendo cha Rayvanny kushirikiana na watu ambao yeye msanii Diamond Platnumz haendani nao. Na wengi katika moja ya wasanii ambao wametoka katika record label ya WCB na wameondoka kwa amani bila ugomvi wa aina yoyote, basi ni msanii Rayvanny. Yeye ndo msanii pekee ambaye ametoka katika record label ya WCB kimya kimya bila ya mtu yeyote kujua, na baadaye tunashangaa msanii Rayvanny anafungua record label yake ya Next Level Music. Sasa watu wengi sana wameongea kwenye mitandao ya kijamii kuwa kwa sasa hivi msanii Rayvanny ameshuka sana kimziki, na hiyo yote ni kutokana na support ya Diamond kwa sasa hivi haipo, na wengi wanasema kuwa huenda ngoma ambayo msanii Rayvanny aliweza kumshirikisha msanii Harmonize, ngoma hiyo ya Sensema, basi ilisababisha msanii Diamond Platnumz kuweza kumchukia moja kwa moja na kutokumsupport kabisa kwenye mziki wake, kwani msanii Diamond alikuwa akimsupport sana msanii Rayvanny hata tu baada ya kutoka katika record label ya WCB, kwa sababu ndiye moja ya msanii ambaye ametoka katika record label hiyo bila ugomvi wa aina yeyote. Tulishuhudia msanii wa kwanza ambaye alitoka katika record label ya WCB, Rich Mavoko, ndiye msanii ambaye aliweza kutoka katika record label hiyo. Alikuwa na ugomvi mzito na mambo mengi sana aliongelewa kwenye mitandao ya kijamii na alizua gumzo sana, lakini alipambana na akatoka. Lakini msanii Harmonize pia alitoka kwa ugomvi mzito na record label hiyo ya WCB. Mpaka sasa hivi watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini wasanii wanasainiwa kwa furaha sana, lakini kwa namna ya kutoka basi wanatoka kwa ugomvi mzito na record label hiyo inakuwa inagombana na hao wasanii ambao wanatoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Lakini ukimwangalia Harmonize ametoka katika record label ya WCB Wasafi kwa ugomvi mkubwa, lakini yeye ana mafanikio zaidi tofauti na msanii Rayvanny. Sasa ukiangalia Rayvanny ametoka kwa maneno ambayo yani yeye na msanii Diamond walikuwa sawa na hakugombana na mtu yeyote na aliondoka kwa amani, na mpaka anafungua record label yake ya Next Level Music, msanii Diamond Platnumz aliweza kuhudhuria katika uzinduzi huo wa Next Level Music. Sasa maswali mengi sana yamezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii kuwa huenda msanii Rayvanny hayupo sawa na msanii Diamond Platnumz, labda wana ugomvi au nini, lakini kubwa zaidi siku ya leo Rayvanny ameweza kufunguka wazi chanzo kikuu cha mziki wake kuweza kushuka na kupotea kabisa kimziki, na amesema msanii Diamond Platnumz hajawahi kupenda mtu kuweza kuondoka katika record label ya WCB, japokuwa aliondoka kwa amani na msanii Diamond akamsapoti, na walivyofungua record label yake ya Next Level Music, basi msanii Diamond aliweza kuhudhuria katika uzinduzi wa Next Level yake Music. Lakini anasema msanii Diamond amekuwa hamsapoti tena katika miziki yake, na miziki anapotoa ngoma mara nyingi Diamond alikuwa akiposti, lakini baada tu ya kuweza kutoa ngoma ya Sensema ambayo alimshirikisha msanii Harmonize, basi hapo ndipo msanii Diamond Platnumz alianza Kushindwa kuweza kumsapoti, kwani Diamond pamoja na msanii Harmonize hawapatani kabisa, ni watu ambao wawili tofauti kabisa. Sasa Rayvanny ameongea kwa uchungu mkubwa kuwa kwa sasa hivi hajui cha kufanya, lakini pia record label ya Next Level Music inamsubiria na kumtegemea sana, na hivi karibuni anatamani sana kuweza kusajili wasanii mbalimbali, lakini hana uwezo huo kwa sababu record label ya Next Level Music tangu ifunguliwe haijaweza kuwa na wasanii ambao wataweza kupeleka ule mziki mbali zaidi. Msanii wa kwanza ambaye Rayvanny aliweza kumsign ni msanii Mac Voice. Mac Voice amefanya kazi katika record label ya Next Level Music, lakini hajaonyesha mafanikio yoyote, kwani miziki ambayo amekuwa akiimba ni miziki ya kulialia sana ambayo watu wengi hawaipendi. Na fundi wa miziki ya kulialia ni msanii Marioo, amekuwa na mashairi mazuri zaidi tofauti na wasanii wengine, na ndiye msanii ambaye anawafunika wasanii wenzake ambao wanaimba hiyo miziki ya kulialia. Sasa Mac Voice hajaweza kumpa faida yoyote msanii Rayvanny, na Rayvanny kwa sasa hivi anashindwa kabisa kuiendesha record label ya Next Level Music, kwani kipato ambacho kinaingia ni tofauti na uendeshaji wake. Sasa inakuwa kama anapata hasara fulani, na ndiyo maana hatoi kabisa ngoma, amepoa na wala haonekani kabisa kwenye mziki wake. Sasa Rayvanny amefunguka wazi kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kusema kuwa anamuomba sana kaka yake Diamond aweze kumsamehe pale mahali alipomkosea, kwani bila yeye hawezi kabisa kuiendesha hiyo record label ya Next Level Music. Na Rayvanny amesema kuwa kabla ya kuweza kuondoka WCB, basi aliweza kukaa chini na msanii Diamond Platnumz ili aweze kupata uzoefu wa kuweza kumiliki record label kutoka kwa msanii Diamond. Na Diamond alimwambia we fungua tu record label, mimi nitakusapoti na mambo mengine yataendelea, kwa sababu hujaondoka katika record label ya WCB kwa ugomvi, na hivyo basi mimi mwenyewe nitaweza kukusapoti. Lakini anasema support ya sasa hivi ya Diamond imeweza kushuka sana, na msanii Diamond anamkwepa mara nyingi, na anapomtafuta kwenye simu basi Diamond anakuwa busy sana na kumjibu kuwa niko busy, yani ni kama vile anamkwepa. Na Rayvanny anasema alipoharibu ni pale tu alipofanya ngoma na msanii Harmonize ya Sensema. Hilo ni swala ambalo labda lilimchukiza msanii Diamond, lakini kwa sasa hivi anatamani sana kuweza kurekebisha swala lake pamoja na msanii Diamond Platnumz, kwani bila Diamond mziki wake hauwezi kwenda kabisa. Sasa Rayvanny amemuomba sana msanii Diamond aweze kumsamehe pale mahali alipomkosea, lakini pia aendelee kumsupport katika muziki yake, kwa sababu bila support ya Diamond Rayvanny anakuwa haonekani kabisa kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize amekuwa moja kati ya wasanii ambao wana nyota sana, tofauti na msanii Rayvanny. Yeye ametoka katika record label ya WCB, lakini anaweza kujiendesha mwenyewe na nyimbo zake zina hit sana na zinaenda mbele zaidi, na ndiyo maana chuki ya Diamond imezidi kuwa kali sana kwa msanii Harmonize, kwani ndiyo msanii ambaye anajitegemea mwenyewe bila kumtegemea yeye msanii Diamond Platnumz. Lakini Rayvanny yeye ameshindwa kabisa kuiongoza record label yake ya Next Level Music na kuendelea kumuomba msaada msanii Diamond Platnumz aendelee kumuelekeza mambo mbalimbali ili aweze kufanikisha kuweza kufanikisha kuiendesha hiyo record label ya Next Level Music na mziki wake kuendelea kwenda mbele. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine ya mwaucha.